Andika siku ya ushindi, the day of victory. Zaburi ya 118 mstari wa 24, siku ya ushindi. Somo langu ni somo maalum sana sababu linatokana na maono. Maandiko yanasema katika Zaburi 118 mstari wa 24, siku hii, listen, nataka watu wote msinisikilize, lakini yule mtu ambaye amechoka na mambo ambayo yamekutesa muda mrefu au familia yako, naomba wewe unisikilize, wengine achana nao. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahia. Hebu nenda Good News, inaongeza kitu pale. This is the day of the Lord's victory. Let us be happy. Let us celebrate. Are you celebrating somebody? Upande huu, are you celebrating? Upper room, are you celebrating? Jerusalem, are you celebrating? Paya sata prahati amatos. So inasema it is God's victory. Actually natakiwa muelewe huu ni ushindi wa Mungu. Na kwa nini tunasema ni ushindi wa Mungu? Na kwa nini tunasema ni ushindi wa Bwana? Ni kwa sababu anayofanya litokee sio sisi, sio nguvu zetu, sio akili zetu, si kwa sababu tumesoma, si kwa sababu tuna nguvu, si kwa sababu ni wajanja tukakwepa yale mauti. Ni Mungu ndiye aliyetushindia. Now, tunapoanza somo langu natakiwa uelewe huu ni ushindi wa Bwana. Lakini ni ushindi wa Bwana ambao anatugawia sisi. Kwa nini tunaita ushindi wa Bwana? Tunaita ushindi wa Bwana kama nilivyosema kwa sababu haupatikani kwa nguvu zetu, kwa uwezo wetu. Actually tulikuwa tumefeli, lakini Bwana akatupigania. Na hapo tunataka kutangaza nini leo? Subiri. Na sitangaze tu kwenu, natangaza hata kwa upande wa pili. Wajue kwamba wewe umeshinda leo. Na Kumbukumbu la Torati 24. Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamae kwenda kuwapigania juu ya adui zenu. Nani anapigana? Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamae kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuokoa ninyi. That's why we say it's Lord's victory. Kwa nini unaitwa ni ushindi wa Mungu? Kwa sababu Mungu ndiye anaenda kutupigania. Umelielewa andiko eh? NIV. For the Lord your God is the one who goes with you to fight for you against your enemies to give you what? Victory. Imagine Biblia sema, is the Lord your God who goes with you to fight for you. Fight who? Your enemies. To give you victory. Yani yeye anaenda na wewe lakini wewe upigani. Yani yeye anakuambia watch. Watch. Yeye anakuambia angalia tu. Akimaliza anakuchukua ushindi anafanya. Kuna waka fulani. Kipindi hicho Tyson ni binadamu. Achana Tyson yule wa kung'ata. Kipindi Tyson hajaanza kung'ata. Na Tyson alichoka vibaya. Kipindi hajaanza kung'ata, ni Tyson mwenyewe yule, unamkumbuka? Tyson mwenyewe akikupiga moja, moto anaita auto. Piga ngumi moja. Kuna siku moja ameshinda. Wakampa ule mkanda, mnaelewa? Hakuvaa, kama mliangalia aliuvua. Akamvika nani? Akachukua ule mkanda akamvalisha mkewe. So watu wakashangaa, akachukua ule mkanda, watu wakamuuliza, why ulipochukua mkanda ulivisha mkeo? Akamwambia nilimwahidi mke wangu. By that hata ilikuwa sio mke, ilikuwa ni mpenzi wake. Nilimwahidi mpenzi wangu nikishinda nampa mkanda. Wakamwambia what do you mean? Akamwambia mkanda una nini? Akamwambia hela. Akamwambia yote ni yake. Aliyepigana ni mkewe. Nisirize hawa. Aliyepigana ni mkewe. Mkewe, she was watching. Yeah, ilikuwa na watu wanashangaa wanafikiri ni mapenzi. Sio mapenzi, hela. Mwanamke akiona hela, acha utafikiri anakupenda sana. Baby, usiniangushe. Sasa sio kwamba simuangushe kwamba ni heshima. Usiniangushe manake nikizikosa. Wanashangaa mwanamke yuko hii. Mwanamke anaona ndio benki account imetuna. Kwa hiyo Tyson anatangaza mwanamke yuko kwenye emotional. Watu wanafikiri anampenda Tyson. No, kaambiwa mkanda.
So Tyson akamkabidhi. Chukua hela yote akampatia. Unajua wenzetu wanajali sana promise. Hata anaweza Kiafrika. Promise. I promise. Niwashauri kitu nyie wapenzi. Naomba msio mnapeana promise Afrika, especially hapa Mbagala. Mnapeana promise za kem. Kimarabonyokwa. Mimi naomba muondoe vitu vya kizungu. Wenzetu they mean it. Ukitaka ujue Afrika tujui promise, muulize. Baby, did you promise yesterday? What? Can't you remember? Remind me. Wazungu promise ni kitu kikubwa sana. Na mimi nawashauri, sio lazima mwige wazungu, acheni. Ongea tu kawaida. Baby, utanifanyia hiki? Nikiweza. Usijifanye mzungu. Yes, I promise. Na promise, I do. You what? No, say it again. I promise. No, mwambie nikikumbuka. Utafungwa na mtu akikwambia mbona hujafanya, mwambie nilikwambia niki ndo unanikumbusha sasa. Waafrika hatuwezi kuwa kama wazungu, I'm telling you. Okay, nirudi kwa Tyson. Kwa hiyo akawa ameshampromise, ana namna ya kubreak ile promise. Ibidi ampe. But my question, alipigana? I wanna watch. Ndio Biblia inasema, Lord your God go with you. He goes with you in the battlefield. But we don't fight. We don't fight with any demon. But God fight on our behalf. And then he gives us the victory. Do you understand what I mean? Kuna vitu ambavyo Mungu amepigana muda mrefu na amenituma nitangaze siku ya leo. Atakukabidhi ushindi huo hapo. Na kila mtu atajua umepiganiwa na Bwana. Ofisi nzima, familia nzima, ukoo mzima watajua umepiganiwa na Bwana. Aliyechubuka ni Yesu, aliyepigwa msumari ni Yesu, aliyetoka damu ni Yesu. We were just watching, like watching the game, watching the movie, watching the match. But anapewa victory. Piga kelele, mimi hapa. Nipe hilo andiko, keti. Rudisha andiko NIV. For the Lord your God is the one who goes with you to fight for you against your enemies, to give you. Okay, mnaenda naye but nani ana fight? Nani ana fight? Listen, watu ambao mlikuwa nafikiri Mungu akupigania. This is the good news today. God has been fighting for you. And he has sent me today to announce to you, your victory is guaranteed. Your victory is guaranteed. Ushindi wako pokea hapa. Nasema pokea. Yaani wewe kazi yako leo ni, are you ready to receive? Keti. Kwa hiyo nitaka uelewe unapoanza, kabla sijakuombea, kwamba ushindi anakupigania mwingine. Ndio maana unaitwa ushindi wa nani? Wa Bwana. Wa Bwana, lakini anayenufaika. Leo kuna watu watatiwa moyo hapa, mtatoka hapa mtasahau kama mmefunga, afu mtaendelea. Yaani neno wala sijakwambia ninachotaka kukwambia. Just wait. Hii ni appetizer tu. Nitakalokuambia hapa Mungu amenituma. Kuna watu mtatoka hapa mtasahau kufuturu. Yaani kwa raha zako. Nachotaka ujue cha kwanza kabla sijaendelea, huu ushindi ni wa nani? Kwenye vita Mungu anaenda na nani? Neno kuandamae, Bwana ndiye akuandamae, kuwapiga maadui zako. Kuandama maana yake kuandamana na wewe. Kwa hiyo ukienda kwenye vita, Mungu wa roho, Mungu anakuwa na wewe. Is that not sweet? Kwamba wewe unafikiri unapigana mwenyewe, familia nzima imekutenga, lakini Biblia inasema Mungu yuko na wewe. Is that not sweet? Kuna kale kawimbo karusi, sweet, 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 you are I see. Imagine mwana kwa anaimbisha wimbo. Bahati nzuri huyo ameolewa, mume wake huyo. Imagine mwana kwa anaimbisha hajaolewa, sema nimweke nani? Huyo tuli break. Unajua nyimbo zingine sio za kila mtu. Unaweza kulia. Unaweza kusema siti siti. Kumbe amekosa kuweka. Watu wa Mungu, haleluya. Nasema haleluya.
Watu wa Mungu, unajua nafanya mambo yote. Ni siku ya furaha leo. Ile Zaburi ya 110 inasema, let us be happy and do what? Celebrate. I want to make you happy. Haukuja hapa kununa. Shangilia wewe.
Jesus, Jesus.
Mpe mwenzako high five, mwambie oyo. Mpe zote 10, mwambie changamka. Karibia mtumishi anatangaza ushindi. Anatuandaa tu hapa. Kuna ushindi tumepewa. Hatukupigana sisi, tulikuwa watazamaji, ila ushindi tumepewa sisi. Mwambie mwenzako, are you ready? You see, tumekuja hapa kwa ajili ya ushindi. Kuna mtu anaje hivi hao walokole wanafanya ni kitu gani? Ndio hiyo ulichokiona. Haya ndio uliyoyaona, tunashangilia nini? Ushindi. Na ushindi gani? I will tell you. I will tell you. Na nilichotaka ukijua kabla sitaendelea ni kwamba anayepigana ni nani? Sio. Lakini ushindi anampa nani? Hivi kuna raha zaidi ya hiyo? Is that not sweet? Sasa kama ulikuwa umefika level nafikiri wewe ndo unapambana, you are wrong my dear. Yupo aliyekuwa anakupigania kimya kimya. Mithali 21:31. Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Niwekee verse inasema victory. You can get horses ready for the battle, but it is the Lord who gives you victory. Nataka tusome wote, likae kwenye akili. Aya 1 2 3 read. Sema kila nilichokiandaa, nimeandaa vyeti lakini haviwezi kunipa kazi. Kila nilichokiandaa, nimeandaa shamba, nimeandaa plot, lakini haiwezi kunipa gorofa. Kila nilichokiandaa, nimeandaa connection za watu, lakini haziwezi kunipa promotion. Kila nilichokiandaa ni farasi, nimeandaa mtaji, lakini hauwezi kunipatia faida. Kila nilichokiandaa ni kama farasi wa vita tu, lakini ni Bwana anipaye ushindi. Unajua, ujue, kuna watu wengine wanafikiri ati kwa sababu amesoma atapata kazi, ati kwa sababu anajuana na watu atapata promotion. Unaweza kuwa na yote hakuna kitu. So Mungu anasema hayo ulionayo ni kama vifaa vya vita tu, lakini aleta ushindi ni nani? Meaning kuna wenye vifaa vya vita na bado wapate nini? Ushindi. Kwa usitegemee vifaa ulivyo navyo, usitegemee uzuri ulionao, usitegemee elimu ulionayo, usitegemee connection ulizonazo. Ifike mahali kama mtu wa Mungu, tegemea ushindi utakao kwa nani? Si kwa majeshi wala
Ni kwa Roho Mtakatifu,
si kwa majeshi
si kwa majeshi
wala silaha,
wala silaha,
ni kwa Roho,
ni kwa Roho Mtakatifu,
si kwa majeshi
si kwa majeshi
wala silaha.
wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Nataka kuanza kufikiria napoendelea kuimba kwamba kuna vitu vingi umeviandaa kama silaha. Maandiko yanasema katika Mithali ya kwamba silaha huwekwa tayari kwa ajili ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Biblia moja hapa Kiingereza inasema is the Lord who gives you victory. Bwana ndiye aletaye ushindi. Inaweza kuwa una vitu vyote. Kuna watu wengine wanafikiri jinsi walivyoumbwa wangekuwa na ndoa nzuri, lakini ndoa huna. Kuna watu wengine jinsi alivyosoma angekuwa na kazi, lakini hana kazi. Kuna mwingine alivyo na connection angetegemea angefika mbali, lakini hafiki mbali, wala hana mtu wa kumsaidia. Kuwa na marafiki ambao ni maloya haikufanyi kushinda kesi, wala kuwa na marafiki ambao ni mahakimu haikufanyi kufunguliwa kutoka jela. Unawezekana ukawa na connection zote, lakini bado hakuna kitu. Inawezekana silaha nyingi hazikusaidii. Ndio maana tunakuja kukuambia si kwa uwezo wala si kwa silaha, bali kwa Roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Si kwa majeshi wala silaha, Ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
wala silaha. Nguvu za giza,
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
nguvu za giza,
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
nguvu za giza,
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
nguvu za giza.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Inua mikono tuimbe mara ya mwisho. Nguvu za giza, za giza, za giza zote zimeshindwa
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
kwa jina lake Yesu. Parabasontelebo shetelelebebebe. Nguvu za giza.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Piga Yesu makofi. Unaweza kumpigia makofi kwa amenyanyua mikono juu, sio dhambi. Piga makofi kwa Yesu. Pala domasantele ketela bayados. Pera basakata. Feel the presence of the Lord. God is with you, fighting for you. You just watch. The battle belongs to the Lord, but the victory belongs to you. Masata yabaya. Listen. Hiki kipengele nitakisisitiza sana kwa sababu hapa ndo na lengo la kuwatia watu moyo. Before I go further, listen, nataka watu mjue kwamba ushindi haupigani wewe. Na anaongeza katika Mithali 21:31 anasema hivi, unaweza kuandaa farasi. Farasi ilikuwa ni kifaa cha vita, ni sawa tuseme vifaru. Lakini anasema ushindi anao Bwana. Biblia ya Kiswahili inatumia neno wokovu, baadhi ya Biblia ya Kiingereza inatumia neno victory. Na actually victory ndio yenyewe, kwa sababu ni ushindi. Kwenye vita tunategemea ushindi. Kuna watu ambao mna vitu vingi alafu you think unakuwa so frustrated, mbona na hiki, mbona na hiki, mbona hiki. Mungu ategemee vitu vyako kukuokoa wewe. Kwa sababu hapigani kwa kutumia silaha zako. Hapigani kwa kutumia jinsi ulivyo. Na ngoja nikuonyeshe kitu kingine wa Korinto. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? Na huyu siku kuna mashindano hapo. Kuna mashindano, mashindano gani yanatajwa pale? Mauti. Kumbe mauti inashindana eh? Ndio maana mauti inamkomaliaga mtu. Anapata ajali leo, kesho. Leo amekata upanga, kesho ameanguka. Hey, kila mauti ambao leo ninahisi tangu nimeingia hapa, shinda! Haujanisikia? Kila mauti inamtafuta mshirika hapa, shinda! Kwa jina la Yesu aliye hai. Na uniwekea andiko. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? Kumbe mauti inaweza shinda. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu nani? Kristo. Ndio maana tunaimba nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la nani? Kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. So ndio maana tunaimbaga hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya neno gani? Wa Korinto. Anasema shukuriwe Mungu atupae kushinda, who give us victory in Christ Jesus.
Atupaye ushindi katika nani? Kristo Yesu. Nakuombea wewe ulioko hapa na unanitazama, kila mapito yanayokuliza, oh my God, kila mapito yasiyokupa usingizi, kila mapito ambayo ni kama imeshindikana, kila mapito ambayo ni kama umebaki peke yako, wherever you are watching from, be on social media, au wewe uliyeko hapa live, ninakuombea tunapoendelea kuomba leo, Bwana leo akupe ushindi na usisahau siku ya leo. I know what I mean. I know what I mean. Something is happening in the realm of the spirit. Something is happening. Are you receiving somebody? Masahala kato. Listen, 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 listen. Now, Mungu anapoenda na wewe kwenye mapito, hata kama unapitia nini. Nikupe andiko. Zaburi 23. Biblia inasema Mungu ndiye anaenda na wewe wapi? So which means ukipitia kwenye msiba, Mungu yuko wapi? Msibani. Ukipitia divorce, Mungu yuko na nani? Yuko naye kwenye divorce paper. I don't mean Mungu ndiye alikuambia uwe divorced, lakini ninachosema kwenye machungu ya divorce, ukilazwa, kuna watu you are so frustrated kwa sababu my husband, you are so, my wife, sio my uncle hajaja kunitazama. Actually kitandani yuko na Yesu pale. Andiko linasema tuliosoma kwamba Mungu anaenda nawe, anakuandama. Anaenda na wewe kila unakoenda kwenye nini? Vita. Vita unavyopitia, Biblia inasema actually Mungu yuko na wewe. Na angalia, nami nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa maana wewe upo pamoja nami. Kwa hiyo Bwana yuko wapi? Bwana sijakuambia, sijakuuliza yuko na nani? Yuko wapi? Geographical location ni ipi hapo? Bonde la mauti, na Bwana yuko wapi? Acha mawazo kwamba unapopitia mabaya Bwana anakaa mbinguni. Yuko na wewe. Oh yeah, yuko na wewe. Hamjui nilichokileta leo. Hii sio ibada ya kawaida, hii ni special service. I'm here to announce God's victory. God's victory. God's victory. Naangalia, rudisha andiko. Wewe shetani amewadanganya watu, mtu anajua nao, nimeachwa na dunia nzima. Leseni kuachwa na mtu mmoja. Mungu yuko na wewe. Hata wangekuacha wote, Mungu yuko na wewe. Naam, naam. Nijapopita kati ya bonde la uvuli uliojaa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini siogopi? Si kwa sababu anko yuko nami, si kwa sababu mume wangu yuko nami, si kwa sababu rafiki yangu yuko nami, si kwa sababu boyfriend yuko nami, si kwa sababu girlfriend yuko nami, si kwa sababu sponsor yuko nami, si kwa sababu boss yuko nami, si kwa sababu profesa yuko nami. Biblia inasema ni kwa sababu Bwana yuko nami. Wapi? Kwenye bonde la uvuli wa mauti. Bwana unapita, anapita na wewe. Unatelekezwa, yuko na wewe. Pita jalalani, yuko na wewe. Unakula makomba, yuko na wewe. Unadaiwa madeni, yuko na wewe. Unasimangwa, yuko na wewe. Jehova yuko na wewe. Listen, kuna kitu nitakwambia. Keti. My God. Na nataka kila mshirika, it's my prayer. Wamelala. It's my prayer that you understand my revelation and you confess my revelation. You walk on the steps of my revelation. Nijapopita wapi? Kwenye bonde lililojaa nini? Uvuli wa nini? Neno uvuli maanake uvuli ni kufunika. Anasema Bwana yuko wapi? Mimi I thought kwamba Mungu yuko mbinguni. Anasema wewe unapopita sehemu watu wanamcheka, liona hilo litasa. Mungu wakimcheka, Mungu yuko naye, naye Mungu anasikitika pale. Unapoumia anaumia. Liona hilo, miaka 40 halijaolewa. Mungu yuko. Actually ungefungua. Wewe unachotaka wewe ni kutafuta mtu kutia moyo, message ya kutia moyo, unaenda ku Google, unaenda wapi? Unaenda su wapi? Ungeweka mkono wako, ungeangalia kwenye bega ulimwengu wa roho, ungesikia mtu anakuambia hivi, relax.
Now, kama Mungu anatembea na sisi katika uvuli wa mauti, katika bonde lililojaa uvuli wa nini? Mimi Mungu anakuwa wapi? Kila palipo na mtu wake, akiwa na raha, akiwa na shida. That's why rafiki permanent is ni only God. Ni wewe tu unachanganyikiwa kwa sababu unaazimisha rafiki permanent yawe binadamu. That's why umechanganyikiwa. Lakini watu wanaojielewa wanafanyaga urafiki permanent na Mungu. Hivi vingine ni temporal. Hata huyo mtu usipokosana atakufa. Everything is temporal except God is eternal. Now listen. Mungu kama yuko na sisi kwa kila step, hata katika magumu, uwe na uhakika unapopitia maisha yote, huwa Mungu yuko anaangalia. Kwa nini anaacha? Nao ndo nakupa jibu. Okay, Mungu, kwa hiyo walipokaa kikao kunisingizia, Mungu alikuwa pale kwenye boardroom and he did nothing. So kile kikao nilichosingiziwa nimeiba, Mungu alikuwepo. Masa anapita na sisi kwenye bonde la uvuli wa mauti. So ile kesi ya kusingiziwa mpaka nikafungwa, kwa Mungu alikuwepo. Kwa hiyo Mungu yuko akaenda nami jela, akakubali twende. Oh, nikalazwa, wakanifanyia operation, wakachanganya. Baada ya kufanya mguu, wakafanya mkono. Mungu alikuwa na mimi. Oh. So ulipita ile njia ukabakwa na Mungu alikuwepo. Oh, so ananipenda. Haya ndio lazima maswali yaje. Wewe unasema kwenye kila jambo baya Mungu yupo. No, I think he was not there. Hata Yesu alimwambia Martha, akasema ungelikuwapo Lazaro asingekufa. Kwa sababu wanaamini Mungu alipo sehemu eti hamna mabaya. Ndio imani ya watu. Na ndio maana watu wote ukiona umepatwa na baya wanajua umemwacha Mungu au Mungu hayuko na wewe. Watu simbo ya kwamba Mungu anakupenda waone gorofa. Hizi ni tafsiri za kijinga. Mungu anakuwepo pale pale. Oh. So mafuriko yakaja, nyumba yangu ikaizuka, Mungu alikuwepo. Yes. Sio mbinguni, pale kwenye bonde la uvuli wa mauti. Mamangu kafa, babangu kafa, sio nani kafa, nimebaki mwenyewe, wamekufa nikiwa mdogo. Kwa hiyo Mungu wakati wanaondoka nabaki mwenyewe yatima, ulikuwepo. Yes. Sasa Mungu yukoje? Why God is allowing all this? Ni kwamba anataka afikie mahali ambapo wewe akili yako inafeli. Kila step ya maisha magumu unayopita, iwe miaka 5, iwe miaka 10, iwe miaka 20, kila step ya maisha unayopitia Mungu alikuwepo anaangalia. Kuna siku anasubiri. Na Mungu huwa anasubiri vitu vinne. Andika A. Anasubiri uwezo wako wote ufike mwisho. B, anasubiri ubaki peke yako. C, vitu unavyovitegemea viondoke. Hiyo usichanganye na ya kwanza. Ya kwanza ni uwezo wake, maana yake akili yako, yani your ability. Hii ya C ni vitu vyako unavyovitamania vishe au visiweze kukusaidia. D, anasubiri ufike mahali udhani hayuko. Aha. Kwa sababu Mungu akitenda bila ya mambo kutoka, huwa tunadhani sisi, unadhani uncle, unadhani jirani yako, unadhani is your friend. Hey, nimesemaje? Anasubiri uwezo wako. Mahali akili yako ilipofika, uwezo ni akili. B, anasubiri nini? Ufike mahali useme I'm alone. C, anasubiri vitu unavyotegemea. Vitu unavyotegemea ni pamoja na watu, pamoja na vyeti vyako vya shule, elimu yako, connection. Anasubiri vyote vistaki. D, anasubiri ufike level ya kusema hayupo au hana nguvu. Hapa ndipo watu wanaenda sasa kwa mganga. Akifika level hii sasa anaandaga siku maalum inaitwa siku ya ushindi. Unapoona mtu anaimba mpaka analia, shukuruni Bwana kwa kuwa
Ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
imba cool, imba cool. Shukuru Bwana.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake Baba ni za milele.
Listen. Waimbaji Wengine wanaoimbaga roho nyie mnao daka nyimbo zilizotungwa ndio muelewe kwa nini mtu alitunga. Oh, so God was there. Yes. And he did nothing. What was he waiting? All these four to be removed. Or to happen. Haya manne mpaka yatokee au yaondolewe. Kuna baadhi yanaondolewa na mengine yanatokea. Sababu la nne aliondolewa linatokea, na mengine yanaondolewa. Anapofika that day utaona uko alone. Angalia hivi. Yaani watu wapo but you don't see them. That day. Ila siku unakiangalia hapo yuko uncle. God will never come. Endelea kumtegemea uncle. One day nilikuwa nafundisha maombi ya kukaa peke yako mlimani. Nikawa nafundisha faida ya maombi yanakusaidia ujifunze kukaa na Mungu peke yako. Mnategemea sana watu mno, mnapenda company. No, mtu hawezi kukaa bila kuchati. Mnapenda company sana. Learn to be alone. There is a time na itafika. Kuna siku utakuwa mwenyewe. Subiri, ndio maana Mungu hajaja. Maana una watu wako. Endelea kuwa nao. Mungu hawezi kuja mpaka ufike level ona niko mwenyewe. So Mungu anasubiri haya. Yakitimia. Ndio maana mwingine akaribia kujinyonga, Mungu anakuja. Sasa wewe unayekaribia kufa, unayetamani bora nife leo, Mungu akaja. Ukiimba wimbo unajua unavyoimba. Ukishukuru unajua unavyoshukuru. Wengine mnashukuru kama mkumbo. Mkono wako ni mkuu sana,
Mungu unaishi,
mkono wako
mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi,
huo mkono wako.
mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi.
Huwezi kuimba wimbo ukaleta mantiki kama hujauona huo mkono ukikutoa kwenye bonde, bonde lililojaa uvuli wa mauti. That day you will sing this song with the meaning. That day you will sing, and the day has come. You didn't get it. And the day has come. This is the day that the Lord has made. Wakati napata maono ya ibada, nikaambiwa sasa Mungu, hii ni siku ya baadhi ya watu. Akamwambia no, no, no. Nenda waambie leo ina mark siku ya majira ya ushindi. Walio rohoni wanapokea. Yaani leo tuna mark, leo tarehe 6 tuna mark ushindi ambao utaenda mfululizo. I will tell you. Tunaanza wiki za ushindi. There are going to be a lot of testimonies in Jesus name. Jambo lililokaa miaka 7, jambo lililokaa miaka 4. Unafikiria maisha yako au unaniangalia tu? Unayawaza maisha yako yalivyo? Unawaza, unaona bonde la uvuli unalopitia, uvuli wa uchumi, bonde la uvuli wa mauti ya uchumi, mauti ya ndoa yako, mauti ya mahusiano yako, mauti ya afya yako. Lile bonde lililojaa uvuli wa mauti ya ofisi yako, unauona kweli? Bwana yuko nao, Biblia inasema. Kwenye hiyo kitu. Nao kwa nini anitendei? Anasubiri hao manne. Akiona amefika level mpaka kwanza kusema kuna Mungu wapi? Au Mungu ameishiwa nguvu. Na huwa anaandaa a day of victory. Can somebody shout, this is the day? So Mungu akishafanya hivyo, akuacha upitie dhiki, mateso, manyanyaso, maumivu, dhuluma, maumivu, magonjwa, kukataliwa. Akishayaacha haya, kuna jambo lingine huwa linafanyika. Mungu akiacha upitie mateso yale, huku akisubiri yatokee mambo manne. That time wakati Mungu anasubiri mambo manne makuu yatokee, huwa anayeongea huwa kuna voice kubwa ya your enemies. Sauti gani? Kebehi. Sauti gani? Masimango. Sauti gani? Vicheko vya dharau. Sauti gani? Matukano, dhihaka. Sauti ya dharau. Wewe naye utakuja kutoka. Wewe uolewe, cheo, wenye cheo kama wewe. Now, It can last even for 10 years. No, where is God? With you. Wakati anacheka yuko wapi? Yuko hapo. Lord, why can't you act? I'm waiting for these four to happen. Why are you not helping me? Because you still have somebody you trust most more than God. So Mungu anamwambia, okay, endelea. Siku ukinihitaji. Na naomba kama mtumishi wa Mungu ambaye nimekutana na mambo mengi. Asilimia kubwa ya Kristo, they don't believe in God. Huwezi kumwabudu Mungu na kitu kingine. Huwezi kuwa na imani juu ya hela afu huwezi kuweka nguvu kwenye hela afu kafikiri uko na Mungu. Okay, yupo lakini hauko naye kwenye ile jambo. Wala hafanyi chochote. Ndio maana sometimes anaweza kuallow hata pesa yako iende. Mungu anathamini fellowship yetu na yeye kuliko vitu. Kwa hiyo yuko tayari aviangamize fellowship yetu na yeye ibaki. Haujanielewa? Narudia. Mungu anathamini fellowship ya wewe na yeye kuliko vitu hivi unavyovitaka. So sometimes anaviondoa. Sometimes watu anaondoa uwe na fellowship na yeye. Mungu anataka ufike siku umwambie hivi, Bwana Mungu, ninakuja kwako.
Unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu.
Bwana Mungu, ninakuja kwako. Unifanye kama upendavyo.
That day lazima, not to sing. Mimi sisemei kuimba wimbo, yani ufike maisha yako yawe kama wimbo. Inatakiwa uangalie hivi, hamna kila mtu afu wewe ufurahi usema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Hakuna mwingine hapo mbele. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yaani ni yeye tu hapo, hakuna mwingine hapo. Haya basanta takatarabadia madosi. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, oh. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Hey.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Asata ya bayandara bayedelele basodo. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Imba kwa sauti.
ni wewe
Yes, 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 yes.
Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kaya baya. I'm waiting for that day ikufikie. Achana na watu. Achana na watu. So tunategemea anipe mtaji, nitegemea alisema ananipeleka Amerika. No, no, no. Achana na watu. Ndio maana Mungu akutendei. You put much trust kwa watu. Nasubiri cheo, I was promised. Sijakataa watu wasipromise. But iwe ni kwa ajili ya Mungu. Sasa Apostle anaongea kitu gani? Kwamba Mungu anaachaga sauti ya nani? Nimesema inaweza kuwa ya dhihaka. Yaani that time huu muda umekaa. Kuna watu mna miaka 5 hamjaajiriwa, kuna sauti nyingi sana. Zingine hata hujazisikia zinakuja. Nyingine itatoka ndani ya kinywa cha mama yako. Wewe naye ni mwanangu nilikuzaa. Yaani miaka ambayo una struggle kuna sauti nyingi. Ukisikia mpaka mzazi ameanza kusema hivi wewe ni mwanangu, hali ni mbaya. Utaambia apostle, mama yangu mbaya. No, no, it's Lord's doing. Mungu ndiye anaruhusu. Kwa sababu wewe problem hujaruhusu abaki Mungu, unataka wabaki watu. Mungu atakukusanyisha nao. Sauti za dhihaka, masimango, vicheko vya keje hadi kwenye ndoto unaona majitu yanakucheka hadi ndotoni. Unaona watoto wanakucheka wajui, wanakusimangwa, unachekwa vicheko vya kichawi. Mungu yuko pale. Asubiri haya mambo manne. It's not that you are suffering kwamba adui yuko kimya. No, adui anapiga kelele na anatangazia watu. Mmemwona sasa hivi alivyokonda.
Unapostiwa, picha yako inakropiwa, inarushwa, cheki, cheki, na mpaka inakufikia wewe. Sasa ukianza kujibizana na ile, ndio maana umekaa kwenye hilo jaribu miaka 10, kwa sababu bado hujamjua Mungu. Mungu kwa sababu unajipigania. Mungu anasema acha jipiganie. Kuna wimbo wa Joel Lwaga anasema hivi, ukipigana Mungu ananyamaza, ukinyamaza anapigana. Why watu wengi hapa hamtakuja kutoka kwenye majaribu kwa sababu you are fighting for yourself. Endelea kufight. Unataka kumjibu kila mtu, unataka kumuelezea kila mtu. Me, I don't have time to explain kwa kila mtu hapa. Wewe jua unavyojua about me. Ni wewe na kichwa chako kikubwa. Kwanza ungetumia muda kutafuta kazi, huna hata kazi. Yaani sina muda kukuexplainia, it's not like that. No, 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 let me tell you me. Sina muda mchafu. Acha na wewe uwe hivyo, usitake kuexplain. Like that. Come, I will tell you, I will explain. Explain what? Now, so Daudi, majeshi ya Israeli, siku 40, siku ngapi? 40 days. Maandiko yanasema alikuwa anakuja Goliathi asubuhi, mchana na jioni, anafanyaje? Anatukana. Sisi kipindi cha tabu, adui lazima aseme. Nimesema inaweza kuwa dhihaka, inaweza kuwa masimango, inaweza kuwa matukano, inaweza kuwa vicheko vya nini. Yaani lazima adui afanye kelele. Your enemy must make noise during this time, and God is quiet, but he is there. Kuna mwanamke mmoja kwa masikitiko makubwa alipata pressure kubwa sana ya kuzaa, yani ya kupata ujauzito katika familia. Unajua kuna familia ambazo hawaelewi yani, na uvumilivu haupo. Akakaa miaka 10. Unajua alichokifanya? Akakubaliana na mume wake angalau ule mwaka mmoja wapunguze nini kelele. Wakaweka, wakanunua nani kabisa, wakaichonga ya kuchonga, akaweka. Akasema wakubaya mume wangu, akamwomba, naomba nifanye at least tupunguze nini kelele. That was a very bad idea. Walipokaa sinabidi miezi 9 ishe. Wakakaa, watu waone mtoto, akakitoa, maelezo hawana, matusi yakawa times 2. Sasa wakageuka kutoka upati mimba, kumbe unachukuaga watoto mnatoa kafara. Tumekugundua. Why aliweka hivi? To please people. Why do you want to please men? Do not please men. Na wengi mnafeli hapa. Unakuta mtu, mimi, ataniona, nitamuona, atanaweza vizuri. What nonsense. Now, siku 40, 40 days. Maandiko yanasema alikuwepo shujaa. Shujaa wa maadui wa Filisti anaitwa Goliath. Biblia inasema kila siku, imagine. Unajua mkiwa unasoma Biblia, mnavaa kitu kinaitwa uhalisia. Vaa uhalisia unaposoma Biblia, uwe kama unasoma novel. Imagine taifa la Israeli. Taifa, so familia ile, taifa lina rais wake anaitwa Sauli, mfalme Sauli. Alafu kuna jamaa mmoja ni gaidi. Amekuja anatukana rais, anatukana majeshi ya rais, anatukana raia wake na anamtukana Mungu wao siku 40. Alafu Mungu anayetukana hajibu. Listen, wewe unaotaka ukisemwa Mungu ajibu, ukumbuke na yeye anasemwaga hajibu. Hujanisikia? Why do you think kwamba ukiguswa kidogo Mungu akutetea hapo wakati anasema kila siku? Maandiko yanasema alitukana hadi majeshi ya Bwana, akatukana hadi jina la Bwana Mungu. Tena akalitukana jina la Bwana Mungu kwa miungu yake. Mungu kimya. Mahali ambapo nafikiri Mungu sasa anatokea. Ukoo unakaa, unakukalisha kikao. Unatukana kanisa lako, tukana mchungaji. Katika watu ambao wanaongozwa kutukana ni sisi. Tena tunatukana na watu ambao hajawahi kuniona, hanijui. Tukana nabii wako, tukana Mejon, tukana kanisa, tukana manabii wote hata ambao hawajui. Tukana, na kwa akili yenu haraka mnafikiri kama anakufa kwa sababu ametukana, anakufa. Anaendelea kunywa kimpumu, anaendelea kunywa chang'aa, anaendelea kupiga mbege. Yaani anatukana mpaka ametukana vile manabii wa Bwana, afiki kesho anafika. Mungu yupo. Labda manabii hawana Mungu. Mbona Mungu wao ametukana kimya? Alitukana Waisraeli mbele ya rais, bado naye akanyamaza. Siku 40 jamaa anakuja anasema, "Hey, kuna mtu yote kupigana na mimi?" Kwa sababu waliogopa kupigana naye. Na kanuni ya vita ilikuwa hivi waliowekeana kwamba atoke shujaa mmoja Israeli na atoke shujaa mmoja wa Filisti, wakutane katika bonde la Ela. Kulikuwa na bonde inaitwa Ela, ambapo hilo bonde ilikuwa katikati ya milima miwili. Mlima huu walikaa majeshi ya Filisti, mlima huu wakakaa majeshi ya Israeli. Hapa katikati kwenye bonde wakawekeana, toeni mtu mmoja. Na walifanya vile kwa sababu walijua wenyewe wana Goliathi. Waisraeli wakaanza kutafuta mtu wa kupigana.
Walipokuwa wakitafuta mtu wa kupigana, akatokea mtu mmoja ambaye ana umbo zaidi ya binadamu wote. Ule mkuki anaobeba akipewa mtu mwingine anaanguka nao, mkuki tu. Walipoona yale mavazi, kile kishindo chake ni kama gari, kishindo cha mguu. Israeli wote wakasema mimi siendi, huyu mimi siendi. Kuanzia rais, kwa sababu kipindi kile rais lazima uwe mpambanaji, uwe kamanda. Na Biblia inasema Sauli alikuwa ni mtu wa vita. Sauli mwenyewe akasema I'm not going. Kwa hiyo wale wakasema tutawapa siku ngapi? 40. Siku ya kwanza, ya pili, 30, 34, 36, 39. Hakuna mtu. Na sio kwamba alikuwa, yani wao wanapitia kwenye bonde la uvuli wa mauti, na kulikuwa na bonde pale katikati. Hapa na hapa ndipo alipopata Daudi kutunga hii Zaburi. Kwa sababu ilikuwa ni katika bonde. Aliliona ni bonde la mauti, ni do or die. Kwa hiyo Daudi alienda kupigana, najua hapa nakufa mimi au yeye. Akajitoa sacrifice. Ndio maana aliposhinda akaja akasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, Bwana uko nami. Anakumbuka siku ile kwenye lile bonde. Hapa ndipo alipata Zaburi ya 25. Jamaa anakuja anatukana. Hebu angalia andiko letu hili, Samuel wa kwanza 17. Maandiko ni mengi, sitasoma yote. Na yule Mfilisti ambaye ni nani? Goliathi. Na yule Mfilisti ukaribia asubuhi na jioni, akijitokeza siku ngapi? Asubuhi. Hapa nataka uone hicho kitu anakifanyaga asubuhi. Biblia inasema kwa siku ngapi? 40. Sura 16 unatuonyesha aliamka asubuhi mpaka na jioni. Kwa siku ngapi? Swali, alikuwa akiamka kufanya nini? Angalia, hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule Mfilisti akatokea kwa mara nyingine. Yule Mfilisti wa Gath, jina lake Goliath, akatokea katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Maneno gani? Ukiendelea katika mstari mwingine inaonyesha jinsi alivyokuwa akitukana. Ukiendelea hata mbele pale kwa muda wako, soma, utaona jinsi alivyokuwa anatukana majeshi ya Israeli, anatukana na Mungu. Siku ngapi? 40. Daudi akasikia. Na unachotaka kuhubiri nini? Andika sentensi hii. Siku za matatizo ni nyingi, ya ushindi ni moja. Leo nimekuja kufariji wote mliomo ndani. Nisikize na naongea kutoka ndani ya moyo wangu kama mtumishi wa Mungu. Siku za matatizo ni nyingi sana, ya ushindi ni moja. Ndio maana mtu anaenda na matatizo ya miaka 10, anamwambia hivi, mtumishi unaweza kuniombea leo tu nikapona? Yes, siku ya ushindi ni moja. Naongea na nyie. Hello! Mtu anaenda na matatizo ya ukoo wake ya miaka 100. Alafu anakuambia mchungaji labda uombe sana. Matatizo ya miaka 400 yanataka siku moja tu. Kumbuka usisahau, kwa Bwana siku moja ni miaka 1000 na miaka 1000 ni siku moja. Yaani siku ya ushindi huwa ni moja. Haijalishi umepitia miaka mingapi. Kuna mtu anaongea naye leo hapa. Kuna mtu ananitazama hapa. Haijalishi tatizo lina miaka mingapi. Hiyo kesi ni ya miaka mingapi? Ushindi unatangazwa siku moja tu. Na hiyo siku ni leo. Sasa kila mtu aniulize humu ndani, kwa nini hayo mambo umeyahubiri mwezi wa pili? Mungu aliwatangazia Wanaisraeli ushindi. Alipotangazia ushindi, akasema kuna wengine wamejikuta wamenajisika tena. Mungu ulipookoka alikutangazia ushindi. Lakini katikati kuna watu mmenajisika tena. Kuna katikati mmejikuta hamna uwezo tena. Ngoja nikupe story kidogo. Wayahudi walipotoka Misri, Mungu aliutangaza mwezi wa ushindi unaitwa mwezi wa Abibu. Ni mwezi wa kwanza. Tunachokichukua hapa sio January, tunachokichukua hapa ni mwezi wa kwanza. Now, so Mungu akautangaza mwezi wa kwanza. I'm not talking about mwezi wa pili. Don't rush. Kwa Mungu akautangaza akasema huu mwezi ambao nimewakomboa kutoka Misri ndio utaitwa mwezi wa kwanza. Kwa Yahudi kalenda yao ilianza lini? Siku walipotoka Misri ndio kalenda ya Israeli inaanza.
Oh yes.
Kwa akasema huu utakuwa ni mwezi kwenu wa Abibu. Neno Abibu maana yake mwezi wa kwanza. Lakini walipoenda tena wa Babylon wakabadilisha kwa lugha yao, wakaita mwezi wa Nisan. Wale mnaosoma Biblia msichanganye. Mwezi wa Nisan. Nisan ni lugha, ni Kibabylonian. Wa Babylonian wanaita Nisan. Waebrania wanaita Abibu. Ni kitu kimoja. So kwa nini ulitangazwa ni mwezi wa kwanza? Akasema mwezi wenu wa kwanza ni ule mwezi ambapo mlipewa ushindi kule Misri. Lakini walipoenda katikati njia watu wakajikuta, na katika ule mwezi, nirudi nyuma, ambapo walipata ushindi, walisema mtakula mikate isiyotiwa chachu, isiyo najisi. Lakini walipokuwa wakiendelea katikati, kuna wengine wakanajisika. Musa akawafuata. Mungu akamwambia no problem. Hao waliojikuta wamenajisika, wengine walishika maiti wakanajisika, watangazeni kwamba waliopata shida hapa katikati wao watakuwa na mwezi wa ushindi, mwezi wa pili. Hujanisikia.
So leo ni Mungu anatoa another chance. Mwezi wa kwanza kwetu ni upi? Ni pale tulipompokea Yesu Kristo. Hey! Leo nimekuja mwezi wa pili ili uwe na memory. Leo nimekuja mwezi wa pili uwe na memory. Uwe na kumbukumbu ya kwamba Mungu anatoa second chance. Hesabu. Basi walikuwepo watu wanaume. Kumbuka mwezi wa kwanza, mwezi wa Nisan au Abibu, Mungu alishakutangaza ni ushindi. Watu wasafishwe, wale mikate sio chachu, isiwe na chachu. Chachu maana yake unajisi. Lakini katikati hapa kuna watu wakajikuta wameenda kushika maiti. Na wewe mwezi wa kwanza kwako ni upi? Ni ule uliookoka. Lakini katikati hapo kanajisiwa na watu, katikati kuna ugomvi, katikati kuna hili, katikati kuna kukwazika, katikati kuna, hapa katikati hapa. Don't worry. Yaliyotokea katikati tunayasolve leo. Nikupe neno tamu la mwisho, liangalie pale. Basi walikuwepo watu waume kadha wa kadha waliokuwa na unajisi kwa ajili ya maiti ya watu. Sababu walienda kugusa maiti wakapata unajisi. Wengine mligusa irizi mkapata unajisi. Wengine mlipewa dawa za kiganga zikanajisi maisha yenu, zikanajisi kazi zenu, zikanajisi ndoa zenu. Nasema walikuwepo watu wanaume kadha wa kadha waliokuwa na unajisi kwa ajili ya maiti za watu, hata wasiweze kushika Pasaka siku hiyo. Maana yake hao watu walipojikuta ni najisi katika mwezi wa Abibu ulipotokea, hawakuruhusiwa kuingia kwenye nini? Kwenye Pasaka, kwenye Passover. Hawakuruhusiwa siku hiyo. Nao wakaenda mbele za Musa kulalamika na Haruni. Na leo umekuja mbele za Apostle Mtalemwa under the anointing of Major One. Kwamba kuna mahali nilitakiwa kupata ushindi lakini sikupata because of this, because of this. Kuna mahali nilitakiwa nipate baraka yangu sikuja kanisani kwa sababu nilikuwa naumwa. Biblia inasema wakaenda kwa Musa na Haruni siku hiyo, hao watu wakamwambia, sisi tu hali ya unajisi kwa ajili ya maiti ya watu, maiti wa watu, nasi tumezuiwa kwa nini hata tusipate kumtolea Bwana matoleo kwa wakati wake ulioagizwa katika wana wa Israeli? Hawa watu walikuwa wanasherehekea mwezi gani? Mwezi wa ambao ni wa Pasaka, ambao kule unaitwa mwezi wa Abibu au mwezi wa nini? Wa Nisan, ambao mwezi huwa ni mwezi wa tatu kwenda wangapi? Ndio mwezi wa Pasaka. Huo ndio inaitwa January kule Israeli. Ile Pasaka ambayo huwa mnasherehekea, ambayo inasemwa hapa, ambao Pasaka ilianza Israeli walipotoka wapi? Nyie mnasherehekea mwezi wa ngapi? Wa tatu au wa nne? Kuna wakati inakuwa tatu mwishoni. Kwa hiyo huwa ni watatu au wa nne. Kule Israeli ndio inaitwa January. Na kule waita hawana vitu kama January. Hizi ni za Uingereza. Wale ndio wanaanzaga nini? Nisan. Yaani kule ndio wameanza. Sasa mimi ninachotaka kuzungumza hapa, mnisikize usichanganye. Sasa walipofika wakati wamtolee Bwana sadaka matoleo ya Pasaka, wakazuiwa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni nini? Najis. Kwa hiyo lile tangazo la nini? La ushindi alikuwa aliwahusu, wakaenda kulalamika. Kuna watu ambao tangazo la ushindi lilikupita. Labda wanakwaya watanielewa. Mimi kuna watu walipata kazi hukupata. Kuna watu waliolewa kuolewa. Mmeanza kuelewa. Kuna watu walisafiri wakapata visa au kupata. Kuna watu walienda kwenye interview wakawapiki, wao hawajakupiki. Don't worry. There is another second chance for you. Wale watu wakaenda complain kwa sababu kipindi cha Pasaka ilikuwa inapigwa mbiu ya ushindi katika Israeli. Kwa hiyo watu wana celebrate, watu wanashangilia. Oh, this is my miracle. Kila mtu anatoa ushuhuda, hao wengine wanalia. Like you, the same. Huyu anapona, wewe bado. The same disease, the same doctor, but you are still sick. The same office, the same year of employment, you are still not promoted. What is happening? Listen, kama wengine wanashangilia Pasaka na wewe umepata unajisi, don't worry. Ndio maana nikatumwa. Kama Mungu ananiambia kuna watu wengi wanalia kama umepitwa. Mwingine anajiona amepitwa na wakati, anajiona kama ameisha wakati wake, kama umri umemwacha, nitajenga tena, ametoa unajisi. Wengine wanashangilia, yeye bado. Wengine wanafanya hivi, yeye bado. Don't worry! Sijaja hapa kupiga kelele. I have a special message for you. Now, hawa watu wakaenda kulalamika. Rudisha malalamiko yao, rudisha. Na mimi na nyinyi mnalalamika. Inawezekana usiniambie lakini unalalamika moyoni mwako. Ona yule, ona yule, ona yule. What about me? Wakasema sisi tu hali ya unajisi kwa ajili ya maiti wa watu. Nasi tumezuiwa, kwa nini hata tusipate kumtolea Bwana matoleo kwa wakati wake ulioagizwa? Wakati wake upi? Mwezi wa Abibu, which means walipitwa. Kuna tumepitwa.
Umri wako umepita. Ule wakati ambao tulitegemea jambo fulani limepita. But boldly I can confess to you, something will happen to you. Wakati ule, wakati wake ulioagizwa katika wana wa Israeli, hatukuweza kutoa sadaka za Pasaka, hatukuweza kuchinja kama wengine, hatukuweza kushiriki. Na kipindi cha Pasaka ilikuwa ni mwezi ambao umewekwa, huu mwezi wa Abibu ni mwezi wa kushangilia tu, ni mwezi wa kushangilia. Na ulikuwa unashangilia mwezi wa Abibu mpaka tarehe 14, yaani siku ya 14. Sasa hao wakaenda complain. Musa akawaambia, ngojeni hapo hata nitakaposikiliza Bwana atakaponiagiza juu yenu. Maana yake nini? Subirini nikamuuliza nani? Nimwambie Mungu kuna watu ambao wamepitwa na ushindi. Kuna watu ambao hawajashangilia Passover. Pasaka maana yake ni ushindi. Passover ni to pass over, kwamba yule malaika aliyekuja kuwapiga alipass over, yani alivuka, alipita juu. Yani walikuwa wanashangilia kwamba hawakudhulika. Walitoka Misri bila kudhulika na yule malaika. Akawadhuru wa Misri. Kwa hiyo wakawa wanashangilia. Lakini kuna watu ambao hawakuruhusiwa kushangilia kwa sababu ni nini? Najis. Kuna watu hamjaruhusiwa kushangilia promotion. Kuna watu hamjaruhusiwa, yani haujaruhusiwa kupata chochote, huko upo tu kama umepitwa. Hey. Musa akamwambia, kaeni hapo nikamuulize Bwana. Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli kuambia, mtu wa kwenu au wa vizazi vyenu yeyote atakayekuwa na unajisi kwa ajili ya maiti au akiwako mbali katika safari. Hey. Kuna watu wako mbali, wamekuacha watu maili nyingi. Biblia inasema akiwapo mtu mbali katika safari na hayo yote ataishika Pasaka ya Bwana, which means ana another chance ya kushika Pasaka. Hivi mnajua ninachokihubiri nyewe wanawake wanaume, mnajua ninachokihubiri? Kwamba ule mwezi ulikuwa unaitwa mwezi gani? Wa Abibu au mwezi wa Nisani kwa Kibabiloni, ambao ulikuwa ni mwezi wa kutangaza mbiu ya ushindi. Akasema ikitokea mtu ameshindwa kuhudhuria, kushangilia kwa sababu ya unajisi au alikuwa mbali, ikitokea ulishindwa kupewa ajira kwa sababu haukuwepo, ikitokea yule mtu alitakiwa kuchumbia lakini haukuwepo akamchumbia mwingine, Biblia inasema there is another chance. Hadi Musa alishangaa, hawa watu ni najisi, hawaruhusiwi kushangilia, mwezi umewapita, mwezi wa Abibu, wana another chance. Mungu akamwambia I can still create another. Hebu Mungu anavyopenda watu wake. God is creating another chance for you. Another chance for you. Oh my God. Nipe andiko langu nimalize. Nena na wana wa Israeli kuambia, mtu wa kwenu au wa vizazi vyenu yoyote atakayekuwa na unajisi kwa ajili ya maiti, si lazima maiti. Neno unajisi maana yake mtu ambaye yuko mbali na Mungu, mtu ambaye yuko mbali na baraka. Unajisi maana yake ilikuwa inakufanya unatengwa mbali na baraka. Au akiwa mbali ya safari, na haya yote ataishika Pasaka kwa Bwana. Hao, kwa sababu hao walikuwa wana celebrate mwezi wangapi? Mungu anawaambia kama umepitwa na hao kwa sababu ya kadhaa kadhaa, kama watu walicelebrate ndoa mwaka ule lakini wewe ukakosa kwa sababu ya kadhaa kadhaa, hawajaelewa hawa. Watanzania hawajanielewa hapa. Hii sio kwamba mimi mambo nilipitwa. Hakuna kupitwa kwa Bwana. Mungu anawapenda watu wake. Kwa ule mwezi wa Nisan au mwezi wa Abibu ndio mwezi wa kwanza. Mungu alisema huu ndio utakuwa mwezi wa kwanza kwenu. Sitaki kuwahubiri hayo, ni mengine. Huu ndio utakuwa mwezi wa kwanza kwenu nilipowatoa nchi ya Misri. Kwa hiyo ndio akauita mwezi wa kwanza. Akasema kama umepita kwa sababu mbalimbali, watu hawakusherekea ushindi. Akasema mwezi wa pili, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, wataishika, watamla pamoja na mikate isiyotiwa chachu na mboga za uchungu. Watafanya vile vile na wao watakula mikate isiyotiwa chachu ili kuondoa inajisi yao. Wasisaze kitu chake chochote hata asubuhi, wala wasimvunje mfupa wake. Kama hiyo sheria yote ya Pasaka ilivyo, ndivyo watakavyoshika. Imagine wanashika sheria ya Pasaka mwezi upi? Wa pili, baada ya nini? Wa kwanza. Imagine Mungu anamletea mume aliyetakiwa kuja mwaka jana, mwaka Imagine Mungu anakuletea ajira leo ambayo alitakiwa kupata mwaka. Imagine Mungu anakupa promotion waliokunyima wao. Paka! Naye mpata ufunuo. Watu wote ambao wanajua mambo ya Pasaka itakiwa isherekewe mwezi wa Abibu, ambao ni mwezi wa kwanza kule, sio Januari, yaani kule wana mwezi mwingine ambao mwezi wa kwanza kule ni mwezi wa tatu, ambao Pasaka inaangukia mwezi wa tatu au wa nne, ndio ulikuwa wanaita. Ikishakuja Pasaka ni sawa na Waislamu ambao wakiona mwezi wao maisha yao yanaanzia pale. Wayahudi wao walikuwa Pasaka ikianguka ndio wanaanza 1, kwa sababu wanakumbuka walianzaga kuhesabu maisha yao upya walipotoka Misri Pasaka. Kwa hiyo walipokuwa wakianza Pasaka, wenzao walishindwa kusherehekea Pasaka. Mungu akamwambia, mwezi unaofuata. Musa akamwambia, wewe ulituambia katika sheria yako Kwamba tutakuwa tunasherehekea mwezi wa kwanza ambao ni mwezi wa Abibu. Mungu anambia no, no, no. Siwezi kuacha watu wangu. I'm giving them another chance. Ndugu yangu, sikutii moyo. Naongea kutoka ndani. Mungu anakupa another. Receive it! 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 Nipe andiko nimalize. Lakini mtu aliye safi wala hakuwa katika safari naye amekosa kushika Pasaka, mtu huyo atakataliwa mbali na watu wake, kwa sababu hakumtolea Bwana matoleo kwa wakati wake ulioamriwa, na mtu huyo atachukua na dhambi. Na kama mgeni akiketi kati yenu ugenini, na kama kuna mgeni ameingia leo kanisani, wakati wa baraka za mwaka jana tunaomba akuwepo, lakini kaja leo. Na kama kuna mgeni katikati yenu ugenini, naye anataka kushika Pasaka kwa Bwana, anataka Pasaka ilikuwa ni ushindi, anataka kusherehekea victory. Kama hiyo sheria ya Pasaka ilivyo na kama amri yake ilivyo, ndivyo atakavyofanya. Mtakuwa na sheria moja kwa huyu aliye mgeni, kwa kuwa aliyezaliwa amezaliwa katika nchi, kwa kuwa ameokoka amekuwa ECG. Aya. Na apostle, mbona pale pameandikwa siku ya 14 ya mwezi? Hata ule mwezi wa Habibu walikuwa wanasherehekea kilele inakuwa siku 14. I mean siku 14. Lakini sherehe zilikuwa kwa siku 7. Kwa hiyo zilikuwa zinaanza lini? Walikuwa wanaanza tarehe ngapi? So usiku wa leo tunaanza victory. Ndio maana nimekuambia tunaanza kutangaza leo. Kwa walikuwa wanatakiwa kukaa na mikate isiyotiwa chachu kwa muda gani? Siku 7. Na ile siku ya 14 ya kufungua mfungo, hujanipata. Haujaelewa, haujaelewa, haujaelewa. Mwezi wa pili ni mwezi ambao tafsiri yake nyingine ni another chance. Kwa sababu Mungu aliyowapa mwezi wa pili. Na hapo tunachokiangalia, usitaje February unaharibu. Issue hapo sio February. Issue ni mwezi mnaoanza kuhesabu. 1 2. Issue ya February na January toa hapa. Sisi tunaangalia mwezi wa kwanza. Hapa sisi tuna mwezi wa pili. Mungu anasema ule mwezi wa pili kwenu, ule ni mwezi wa pili kwao. Mwezi wa pili kwetu ni upi? Ni huu. Anasema mwezi wa pili utakuwa ni mwezi special kwa waliopitwa na baraka. Hapa ndipo wanatamani niwe mshirika, wewe pastor unihubiri mimi nipokee. Huwa natamani. Kuna watu wamepokea revelation yangu ndio kuja nayo. Anasema mwezi wa pili utakuwa kwenu ni mwezi ambao waliopitwa. Waliopitwa lini? I don't care hata kama ulipitwa miaka 8. Mungu wangu niongeeje leo? Upande huu pokea baraka ulizokosa. Mungu akaenda kutengeneza sheria mpya kwa sababu ya watu. Yaani ukisema Mungu hakupendi unakosea sana. Watu wakaenda kumwambia Musa, mimi nilikuwa safari. Hey, ulikuwa safari. Hey, mimi nilikuwa safari nikapitwa na kuja kusherehekea ushindi. Oh, wewe sisi tulipata najisi tuenda kushika maiti. Na maana Mungu alisema tushike maiti. Issue ya maiti sikusumbui kwa kipindi kile. Ninachojaribu kusema ni kitu kilichowakosesha. Issue hapa ni kilichokukosesha nini? Ushindi. Mwingine ulikosa hiyo bahati kwa sababu ulimjibu mtu vibaya. Mwingine ulikosa hiyo baraka kwa sababu ulikuwa mvivu. Mwingine ulikosa hiyo baraka kwa sababu ulikuwa mzembe. Mungu huwa anasema anatoa mwezi wa nini? Wa pili. Na utangaza mwezi wa pili. Aha. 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 Na utangaza mwezi wa pili. Mungu akurudishie yaliyoliwa na parare, yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa yote na katapira, konkawe, yote yaliyoliwa yarejeshwe, yarejeshwe, yarejeshwe. Mungu akupe ushindi na kutangazia ushindi, na kutangazia ushindi kwa muda wa siku 7, na kutangazia ushindi kuanzia tarehe 7 mpaka 14 tutakapofungua mfungo, tutakuwa na kusanyiko kuu. Pokea ushindi. Na ukiwa umesimama, nisikize. Ukitaka kujua walikuwa wanasherekeaje ushindi, walikuwa wanasherehekea kwa juma moja. Juma moja na siku 7. Na ndio maana leo nimehubiri tarehe 6.
Na utangaza usiku wa leo ambao utaanza tarehe 7. Ndio maana leo nakwambia ina mark leo tarehe ya ushindi. Na wewe utakayopata ujumbe ukiwa umechelewa, siku hiyo hiyo utakapopata ujumbe ndio hiyo hiyo na hiyo hiyo ndio mwezi wa pili wako. Maana mwezi wa pili hapa tafsiri yake rahisi ni another chance. Haina maana mwezi wa pili kwa another chance. Listen to me, let me tell you. Nataka niwaambie wale wanaojua Biblia, mwezi wa Nisan au Abibu walikuwa wanapewa juma moja mpaka siku ya 14 kusherekea. Na ile siku ya 14 Biblia inasema liwepo kusanyiko kubwa. Na ndio maana nimewatangazia kanisani. Tuna mfungo wa siku 14 kama alivyosema baba yetu Menjani. Lakini sisi hapa tutakusanyika kwa wingi saa 10, kuanzia saa 10. Na haitakuwa na mkesha mpaka asubuhi, no. Tutakutanika ili saa 10, tutakuwa kwenye ibada na Major One Live. Baada hapo tutafanya maombi, ikiwezekana tutakula pamoja hapa, tutafuturu, tutafanya mpango na mapasta tufuturu wote. Wait, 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 wait. Ile siku ya 14 asikose mtu wa aina yote. Nitakwambia, nitaendelea kukufundisha. Maandiko yanasema kila mtu alipokosa, mstari wa 13 tunasemaje? Akataliwe na watu wake. Ndio maana utajitafutia laana. Imagine Mungu amenipa ufunuo kwamba huu mwezi wa pili ni another chance kwa ECG. Whatever you lost, another chance. Maandiko yanasema mtu aliye safi, aliye safi maana yake nini? Aliyestahili. Hakuwa katika safari, hauko safari, hauna udhuru. Maana yake huna udhuru. Imagine kuna watu ambao wanastahili lakini hawana hata udhuru. Upo tu unarandaranda mjini hapo. Ili ilikuwa ni kusanyiko ambao itakiwa watu wakatoe matoleo ya mbuzi. Sisi hatuna mbuzi tena hapa. Sisi tutakuja kumtolea Mungu dhabihu za sifa tu hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya ngapi? 14. Ukienda kusoma maandiko yanahusu Nisan. Kwa hiyo hii Mungu aliweka kama replacement ya mwezi gani? Wa Nisan. Inua mikono yako juu. Sema Baba nakushukuru. Kama sio wewe nisingepata nafasi nyingine. Dunia imeshanihukumu. Dunia imeshanikataa. Lakini Mungu umenipa mwezi mwingine. Na nimepokea neno hili mwezi huu kwa sababu ni mwezi wa pili. Unanikumbusha Mungu anatoa nafasi ya pili ili mimi niyapate niyakosa. Now, huu mwezi ambao Mungu aliutoa akamwambia Waisraeli wote waliopoteza mwezi gani unaitwa ule? Mwezi Abibu. Mwezi Abibu kulikuwa anatakiwa wafanye nini? Wakae kusanyiko la kutangaza mbiu ya nini? Ya ushindi. Walikuwa wanatangaza pote, hii ni Pasaka, nyi watu wote kumbukeni, Pasaka ndo Mungu alipotutoa nchi ya Misri, alituponya na majeshi ya Farao. Kumbukeni, nendeni mkimhofu Mungu wenu na msiwe na hofu. Mungu aliyowapi. Walikuwa wanatangaza, wanarudia kutangaza ili watu wasisahau. Ilikuwa wanatangaza, Biblia inasema kuanzia siku ya 7 mpaka 14. Lakini kuna waliopitwa, Biblia inasema wengine walikuwa wapi? Safari. Wengine walikuwa na najisi. Najisi maana yake ni kuwa na hatia, uruhusiwi kupata. Wakamwambia Musa, kwa hiyo sisi kweli tumekubali tulishika maiti na Torati ilikataa. Sasa tufanyeje Musa? Mungu akamwambia kaeni hapa hapa nikamuuliza nani? Alikwenda kwa Mungu akamwambia, hey, listen. Pasaka itakuwepo. Wewe watu wangu, how? Mwezi wa Habibu umeisha. Akamwambia utawatengenezea mwezi wa pili ambao unaitwa mwezi wa Adar. ADAR. Anasema utakuwepo mwezi wa Adar, mwezi wa pili ambao mtafanya vile vile kama mwezi wa kwanza. Utakuwepo mwezi huu ambao Mungu atakutendea yale yale kama miaka minne ambayo kuna watu wanaelewa na wanapokea haraka, pokea. Mungu akamwambia utatengeneza another chance. Na huu ndio ujumbe niliona watu wanashangilia wakiwa wanalia machozi ya furaha. Mungu akaniambia hao ni watu waliopitwa na baraka, lakini nawakumbuka kuanzia mwezi huu wa pili nitatenda makuu kwao. Kama unaamini nyanyua mikono miwili tu. Sema kwa nguvu, Bwana Mungu, Mungu wa baba yangu Major One, katika jina la Yesu nimepitwa na mambo mengi ambayo hayo nayaita yalinipita katika muhula wa kwanza, mwezi wa kwanza au muhula wa kwanza. Nimepitwa na baraka hii. Umri umeenda, umri unasonga, sioni uchumi mzuri, sioni maisha ya raha.
Lakini leo nimetangaziwa ni muhula wangu wa pili. It's my second season. The season of another chance. Ni muhula mwingine. Ni muhula mwingine wa nafasi nyingine. Ee Mungu, nitangazie ushindi kuanzia usiku wa leo mpaka siku ya 14 nitakapokuja hapo kwenye kusanyiko kuu. Ee Mungu, nipiganie na maadui zangu. Nipiganie na maadui zangu. Nipe ushindi niuone. Piga kelele amen. Yes. Ruka, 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 ruka. Yes. Ushindi. Ushindi. Ushindi.